Tarudi nyuma kidogo niende kwa verse 7, lakini kabla hatujafika pale ninaongea juu ya lack of spiritual growth. Leo tunaona kenye kinaweza kukufanya usikue kiroho ni kiburi. Hope sasa sisi zote tumeelewa ni kiburi. Kwa hivyo tutaona mambo ya kiburi venye inasuiria mtu asikue kiroho ama physically ama kimwili, that is. Katika text hii ya Daniel 4 tunaona mfalme mmoja alikuwa amekaa miaka mingi na alikuwa ameongoza vizuri. Huyu mfalme ni Nebukadneza, alikuwa amekaa vizuri, alikuwa na mali, alikuwa kwa kuongoza kwake alikuwa ameendelea. Lakini akiendelea na kuongoza kama mfalme, alipatwa na kiburi. Akafika mahali akaona kenye anafanya kila siku ama kenye ako nacho, utajiri wake wote, akaona labda, nasema ni labda, ni bidii yake ama labda ni kenye anajua sana. Akafika mahali akajisikia, na hata akiwa tu na starehe kwa ofisi yake ama kwake, akiwa peke yake, akiwa na watu, alikuwa anasikia kweli, mimi ndiye nimefanya hii nchi iendelee, niko na hiki, niko na kile kingine, niko na kile kingine. Na akaendelea hivyo kwa muda mrefu. Naye Mungu wetu ni nani? Mungu wetu hapendi kiburi. Na kama vile tulisikia ya kwamba hapendi mtu ambaye anategemea kwingine, basi huyu Mungu akaona huyu mtu akikaa kuna mahali ananitanja, anasema ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni bidii yangu, ni mimi ninajua kuchora saindi, ninajua hiki na kile kingine. Yeye mwenyewe akanena na yeye. Akutumana, akupitia kwa mhubiri, alinena na yeye kupitia kwa ndoto. Maana tunajua Mungu wetu ananena na njia nyingi, lakini kwa hii text alitumia ndoto. Na nikiwa pale sasa nikaona Mungu wetu anatupenda, maana ananena na kila mtu, ila umeokoka ama hujaokoka, akitaka kunena na wewe atakufikia. Kwa hivyo maana niko na watu wengi kati yetu ambayo wamekaa wakiuliza, kwani Mungu wetu haoni? Mungu wetu haoni kwenye tunapitia? Mungu wetu kwani atatusikia lini? Ningependa ujue siku ya leo ya kwamba Mungu akitaka ujue, Mungu akitaka kupeleka ujumbe, yeye mwenyewe Mungu wetu ataipeleka na njia yake. Jina la Yesu lipewe sifa. Atatumia njia yoyote apeleke ujumbe. Maana tunaona huyu mtu hakuwa ameokoka, alikuwa anaabudu sanamu, lakini alinena na yeye. Ni kumaanisha Mungu wetu anaweza kutumia yeyote, anaweza kutumia njia yoyote, mbora afikishe ujumbe wake. Ukiona bado haujapokea jibu, Mungu wetu anatayarisha kuleta jibu. Usiondoke kwake. Ninataka kuhudumia mtu ambaye labda amengojea, kwani Mungu wetu anioni? Mungu wetu anisikii? Mungu wetu anaona. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu wetu amekusikia na ameona. Anatayarisha, si kwamba ameshindwa na kuja kwa haraka, anatayarisha kuleta jibu. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa nini? Tunaona Nebukadneza mwenyewe ndiye alinenewa. Labda hao wengine the juniors wangemwambia lolote, maana labda wanaogopa labda kuchukiwa na wao na yeye ama kutendewa mabaya na yeye, lakini Mungu mwenyewe, yeye mwenyewe alinena na yeye. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Basi Biblia inasema nini? Alinena na yeye ni sawa, na akamwonyesha ndoto, lakini hakuwa anajua tafsiri yake. Vile alinenewa kuhusu yeye, Jehova alinena kuhusu yeye kupitia kwa ndoto. Tunasikia kenye alifanya, na wengi wetu sasa, niruhusu nitoke nje nihudumie mtu nje ya topic kidogo, niende verse 7 tusomewe na Kate. Nataka kuhudumia mtu kati yetu. Nasema niko nje ya the title.
7.
Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake.
Tukiingia kwa verse 7, hapa juu sasa kulikuwa na mambo yenye kenye Nebukadnezar aliona, the ndoto yenyewe. Ninataka kuhudumia mtu mwenye labda nakosea hapa na pale, pengine na nitarudi kwamba wakati aliota ndoto, nasema wakati aliota ndoto aliita akina nani? Twende sisi sote verse 7.
7.
Watu wa kwanza kuitwa, nasema ni sisi sote, ndipo wakaingia waganga wale. Sasa aliita kuambia, kunjeni, nimeota, niko na hii maono. Si lazima iwe ndoto sasa, inaweza even ikawa vision yako. Wenye waliitwa wakiwa kwanza ni waganga na wachawi, au wengine kiti
Wakaldayo, wanajimu.
na wengine Ni kumaanisha kwamba aliita watu kadhaa akawaketiza pale chini na kuambia, mimi niliota hii ndoto, lakini wakashindwa na kutafsiri. Mimi nikiwa pale sasa ninahudumia mtu ambaye amekuwa na maono fulani, amekuwa akiota kila wakati. Unaambia nani akiwa wa kwanza ndoto yako? Sasa hiyo ndio challenge yenye tuko nayo. Ni nani anakuwa wa kwanza kuambia ndoto? Nimewahi preach hapa tena. Ni nani anakuwa wa kwanza kuambia ndoto yako? Tutachallenjiwa na tutahubiriwa na Nebukadnezar mwenyewe. Yeye alichagua wenye anafanya kazi na wao wenye hawajajuana na Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Alichagua, maana hata yeye hakuwa anajuana na Mungu, Mungu aliye juu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu mwenye ako hai. Aliita wao, maana alijua hao watu wako na ujuzi wa kujua, wa kutafsiri ndoto. Lakini haikuwa hivyo. Na tutaona shida yake. Then verse 8, but at the last. Hiyo ndio mbaya. Verse 8, Kate.
8. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu.
Fikisha pale. Wakati aliita waganga, akaita wachawi, akaita wale wengine wote, wakashindwa. Mwishowe akaita nani? Haya, kwani atufuatilia ndithi?
Danieli.
Mwishowe aliita nani?
Danieli.
Tafadhali watu wa Mungu, watu wanapotea kwa kukosa maarifa. Sijui unaambia nani akiwa wa kwanza maono yako. Sijui. Sio vizuri kuwa unashiriki na wale wengine kule nje wenye wale ambaye tumeokoka tafadhali, wale hawajajuana na Mungu, ati wakishindwa ndio unatafuta mtu wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Nasema niko nje nitarudi tafadhali, juu nimeona wengi wetu wanapotea hapa kwamba wanaonewa laini. Jina la Yesu lipewe sifa. Hebu niangalilie mambo yangu na Baba Ruben iko aje. Na kwanza si mtu ambaye anajuana na Mungu, ni mtu ambaye amejichafua. Hivyo ndivyo tunafanya. Ninataka kuweka duka. Sasa uko pale kwa diviner. Tunawaita watumishi ndungata. Niko pale na ninataka kuweka nduka. Niangalilie hiyo laini. Na yeye akikwambia labda kuja siku nyingine ama akwambie kenye huku una expect, unaenda kutafuta mtumishi wa Mungu, ni vibaya. Kwa nini unauza maono yako kwanza? Kwa nini unapeleka maono yako kwa mashetani kwanza? Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunaona Danieli, hatuna shida ya Nebukadnezar, maana Nebukadnezar of course alikuwa wa dunia ama alikuwa na shiriki na hawa, lakini sisi tunahubiriwa siku ya leo. Sisemi ati kila kitu niwe ninaambiwa. Kuna wengine wako sawa hata kuniliko hapa. Tafadhali, tafadhali, ikiwa uko na maono yako, unachagua mwenye ako na roho wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Maana kuna wengine wanaposikia maono wanaikamatia wapi? Si hao ni wakuu wa anga. Haleluya.
Amen.
Ni kumaanisha ya kwamba kati yetu kuna watu wako na maono, lakini maono yao ilikamatiwa wapi? Waume wengi wamekamatiwa wapi na wake?
Angani.
Kitu tumbili na wewe sawa tu. Wengi wao wamekamatiwa hapa kwa sababu ya kule tunaenda kuambiwa niangalilie.
Niangalilie.
Niangalilie kama hiyo harusi itakuwa sawa. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni Mungu alikupe maono, kumbali kushiriki na wale wako na Mungu.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ni Mungu alikupe maono, kumbali kushiriki na wale wako na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Amen. Amen.
Jehova kutoka siku ya leo atupe neema ya kundisani. Ni nani tunaambia ndoto zetu?
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasikia at last. Mimi sifurahii. Sifurahii mtu mimi ninawekwa nikiwa wa mwisho keti. Pastor Wangari ati ndiye wa mwisho kuambiwa maono. Ninasema sifurahii juu ninawapenda, ndio maana ninawaambia leo. Mimi ndiye wa mwisho na ninaambiwa ikiwa imeharibika. Aya ni text. Si ni kweli? Sio mimi, ni text. Tunasoma hivyo leo. Ninaambiwa ikiwa imefika mwisho, imeisha, lakini kuna watu 15 wanajua. Ujue ukiipeleka kwa wenye hawajui Mungu, wanaikamatia wapi? That is wisdom.
Angani.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na ninataka nikiendelea na kuhubiri uanze kurudisha mawazo yako nyuma.
Amen.
Ni wapi uliambiana maono yako na ikutimia? Ilikamatiwa wapi?
Angani.
Ai, keti jibu. Ilikamatiwa wapi?
Angani.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nimeona nimerudi, tafadhali. Nimerudi, tuendelee keti verse 9. Ni jambo yenye imewekwa ndani yangu nikiwa hapa ndani.
9. E Belteshaza.
Sasa Danieli ndiye huyu akiwa wa mwisho naye ameingia. Danieli verse 8 anasemekana tena ndani ya Danieli, ndani ya Danieli, ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. The Holy Ghost. Ndiye huyu sasa akaingia. Tuendelee. Wacha tuone akiingia kunafanyika nini.
9. E Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako.
Turudi pale mstari wa kwanza pale, hiyo verse 9.
9.
Anaitwa nani? Hiyo tu mpaka uweke koma.
E Belteshaza, mkuu wa waganga.
Thank you. Tufikishe pale. Basi wale ambaye tuko na Roho Mtakatifu wa Mungu kutoka leo, nataka kutia mtu moyo mwenye amekuwa akiogopa waganga sana na wachawi. Ikiwa uko na Roho wa Mungu, nasema na ikiwa sasa utajua hiyo, kuna watu watajua hiyo position ni yao. Na nenea mtu mmoja, wawili, watatu, ujijue leo. Ikiwa wewe uko na Roho wa Mungu, wewe ni mkuu wa kina nani?
Waganga.
Thank you, Kate. Wacha kitu turudie tena. Ikiwa wewe uko na Roho wa Mungu, umekaa vizuri na Jehova, wewe ni mkuu wa kina nani?
Waganga.
Asiyeshindwa.
Usiyeshindwa, wewe ni usiyeshindwa, usiye,
Tumwambie shindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiye aliye ndani yangu.
usiye, wewe usiyeshindwa,
Huyu ni Mungu asiyeshindwa, ako juu ya waganga na wachawi.
yeye ni
Masiari mama ya e. Shindwa.
asiyeshindwa, asiye,
Tangaza, tangaza, shindwa, asiyeshindwa,
asiye,
Wewe ni Mungu asiyeshindwa.
Asiye.
Ningependa ujue leo urudi kwa position yako.
Amen.
Rudi kwa position yako.
Amen.
Rudi kwa position yako.
Amen.
Ujue aliye ndani yako ni Mungu asiye. Ikiwa uko na roho wa Mungu uko juu ya kina nani?
Waganga.
Akiti haraka. Ikiwa uko na roho wa Mungu na Mungu aliye ndani yako ni Mungu asiyeshindwa, wewe uko juu ya Tusikae pale kuogopa waganga kila wakati.
Waganga. Waganga. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wacha tusikie vile Danieli anajulikana na Eden na watu ambaye hawajui Mungu. Turudi tena keti verse 9.
9. E Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake.
Tufikishe pale. Anaitwa na Nebukadnezar. Na kumbuke ni mtu mwenye hajaokoka, anajua Danieli venye yako. Sijui venye unajulikana kule nje. Sasa ikiwa wewe ni mtu wa kujichanganya changanya changanya, mara uko kwa Mungu, mara unaenda kuangaliliwa laini, hatutakujua. Na kuna vile utapewa majina. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wale ambaye tunakaa na wao wanatuangalia step by step. Wanatuona. Tujue hivyo. Ni kwa nini tunasikia maandiko ya kisapoti na tena tunaambiwa wewe ni barua?
Barua.
Mimi na wewe, wewe na mimi ni barua. Tunasomwa na ulimwengu. Sasa Nebukadnezar ni sawa alikuwa na wachawi na waganga, lakini alikuwa amesoma kitu ndani ya nani? Ya Danieli. Na ndani yake kulikuwa kunasomeka nini? Turudie keti. Ndani yake, na ningependa siku ya leo kila mtu ajue yeye ni barua.
Barua.
Hata ukiwa mahali unafanyia kazi, wewe ni barua. Jina la Yesu lipewe sifa. Niko nje nitarudi.
Amen.
Ujue wewe ni barua.
Barua.
Pasta ni barua. Hata venye wewe unafaa, ujue wewe ni barua.
Amen.
Kenye unakula, ujue wewe ni barua.
Amen.
Mahali kwenye unaishi wewe, wenye mnaishi na wao, ujue wewe ni barua. Kuna kile wanasoma.
Amen.
Unasomeka nini?
Amen.
Hiyo ndio challenge sasa. Pastor wenu anasomeka nini na wale ambaye wanaishi na wao, hata pia watoto wangu na mume wangu. Kwa Nebukadnezar tusikie barua yake, tusome barua ya Nebukadnezar verse 9.
9. Eo Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo.
Hapo ya kwamba hapana neno la siri lilimfanya nini?
Likushindalo.
Huyu mfalme hata ikiwa kuwa anajuana na Mungu alijua hivyo. Kuna siri zingine, jina la Yesu lipewe sifa. Alijua ya kwamba kuna siri zingine waganga wawezi wakajua.
Amen.
Lakini aliye na mwana mwenye ako na Roho Mtakatifu wa Mungu anaona siri zote.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Sijui wewe unasomeka aje kule nje. Sijui kama unachekelewa na watu kwamba anasema ako na Roho wa Mungu lakini hakuna kitu anajua. Huyu alikuwa, barua yake ilikuwa kwamba ndani yake kuna Roho Mtakatifu wa Mungu na tena anajua.
Amen.
Ayushi, unaona kenye ninaona saa hii.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Hallelujah.
Nataka mtu kati yetu mwenye alikuwa na hayo macho ya kuona yaliyo sirini, kutoka leo apokee hiyo neema tena.
Amen.
Pokea hiyo neema tena. Pokea hiyo neema. Pigia Yesu makofi. Pokea hiyo neema.
Amen.
Masia riba.
Yes, Lord.
Hakuna haja ya tushinde kwa waganga. Mungu wetu tukikaa vizuri atatufunulia kila siri.
Amen.
Kumbuka, usiogope jirani juu ni mganga. Ikiwa umekaa vizuri na Jehova na uko na Roho Mtakatifu wa Mungu, wewe ni mkuu wa Jina la Yesu lipewe sifa.
Waganga. Amen.
Basi ni Nirudi sasa kwa lack of growth. Tuko verse 19, Kate. Hiyo ilikuwa ni ya to minister to somebody mwenye amerudi nyuma sana, juu ametegemea wachawi na waganga sana, ati angaliliwe laini. Hiyo nini ni sasa? 2019.
19. Ndipo Danieli aliyeitwa jina lake Belteshaza akashangaa kwa muda, na fikira zake zikamfadhaisha. Mfalme akajibu akasema, E Belteshaza, ndoto ile isikufadhaishe wala tafsiri yake. Belteshaza akajibu akasema, Bwana wangu, ndoto hii iwapate wao wakushukiao, na tafsiri yake iwapate adui zako. Ule mti uliouona, uliokuwa ukawa na nguvu, urefu wake ukafika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka dunia yote, ambao majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha wote, ambao chini yake wanyama wa kondeni walikaa na ndege wa angani walikuwa na makao yao katika matawi yake. Ni wewe, ee mfalme, uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia. Akishuka kutoka mbinguni akisema, ukateni mti huu mkauangamize, ila kiasheni kisiki na shina lake katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni. Kikatiwe maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni, hata nyakati saba zipite juu yake. Tafsiri yake ni hii, ee mfalme, nayo ni amri yake aliye juu iliyomjia bwana wangu mfalme, ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako. Baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinazotawala. Kwa sababu hiyo, ewe mfalme, shauri langu lipate kibali kwako, ukaashe dhambi zako kwa kutenda haki, ukaashe maovu yako na kwa kuwahurumia masikini. Huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha. Hayo yote yakampata mfalme Nebukadneza. Baada ya miezi 12 alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi, uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Hata neno lile lilipokuwa katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, E mfalme Nebukadneza, maneno haya unaambiwa wewe, ufalme huu umeondoka kwako, nawe utafukuzwa mbali na wanadamu, na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni. Utalishwa majani kama ng'ombe, na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa Aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye awaye yote. Saa hiyo hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni. Hata nywele zake zikakua, zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hata mwisho wa siku hizo, mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbinguni, fahamu zangu zikanirudia.
Umeruka. Twende 37. 37. Ya mwisho.
37. Basi mimi Nebukadneza na muhimidi mfalme wa mbinguni, namtukuza na kumheshimu, maana matendo yake yote ni kweli, na njia zake zote ni za adili, na wale waendao kwa kutakabali yeye aweza kuwafadhili.
Ningependa usisome sasa, tusikize kwa dakika chache, nitakuwa nimemaliza kama 28 hivi. Jehova alinena nami at the beginning of this year, nilikumbuka tu nikiwa hapa ndani kwamba aliniambia this year, that is 2021, is the year of God's blessings through obedience and humility. This is 2021 is the year of God's blessings through obedience and humility. Nilikuwa ninaenda through the text, nikaona ni mambo ya kunyenyekea na kiburi. Jehova akanikumbusha mpaka nikaangalia kwenye niliandika kwa diary at the beginning of the year. So mimi nikawa ninaangalia hii text yote na ninajiangalia, ninaangalia watu wa Mungu, na kulingana na venye tumesikia kwa text yenyewe, tunaona ya kwamba Nebukadnezar mwenyewe alifika mahali akawa juu. So mimi naongea na mtu ambaye kuna one time ulikuwa juu na njia yote ile wewe unajua, either ni masomo, either ni kitu ulitop, either ni utajiri, either ni labda ni kukaa vizuri hata kwa marriage, kitu yenye ilikuwa hata kila mtu anaona, hata wewe. Najua mtu akiwa na kitu hata yeye anasikia na hakika hiyo harusi ilikuwa sawa. Ni kama tuseme hivyo, kitu kiko juu mpaka unasikia wewe kweli. Kitu ikienda juu hivyo hivyo, iende juu, ende juu na utajiri, biashara, labda watoto wawe sawa, mume awe sawa, kazi yako iwe sawa, labda ni performance yako iko juu sana. Usipochunga unapatwa na kiburi. Nasema usipochunga, na hatuwezi tukajichunga of course. Tusipoomba neema tunaweza kupatwa na kiburi, na wengi wetu tumejawa na kiburi. Maana kuna one time tulikuwa mahali kila mmoja wetu anatuona, hata na sisi na huko ndani unasikia hii hakika I'm somebody. Hey, mimi ni mtu keti. Mpaka unasikia na huko na huko na huko. One time najua kuna mtu labda alikuwa hivyo. So mimi ninanenea huyo mtu, although nitaenda kwa wale wengine, lakini nitamenja na wao. Nebukadnezar alikuwa kama vile labda ulikuwa siku moja ama uko saa hii, ya kwamba kila mtu anapeleka kidole, si kwa ubaya this time, ni kwa mema. Hey, hakika nakwambia fulani, isipokuwa wewe kwa meeting yetu na hata inakufikia mpaka unafanya kuchelewa chelewa kidogo, ili watu ukiingia watu wanakutambua fulani, let appreciate hiyo. So sorry, mhubiri pamoja na mimi, hata ikiwa utasikia ni neno, ni neno, hata mimi inanihubiria. Maana tunaambiwa 2020, 2021 is the year of God's blessings through obedience and humility. Ni mwaka wa Ngai wa irathimo kuhitukira gwathika na kunyiha. So kabla tujafika kwa kunyiha, tutaenda the other side ya kujiinua, na tuko pale kwa Nebukadnezar. Basi huyu akajiinua, wachana na yeye sasa, enda kwako. Maana tunamsikia alijiinua akapelekwa wapi? Kumbe ndio Yake, matokeo mabaya. Basi ninanena na wewe na neno la Mungu linanena na mimi, ujipeleleze. Kuna mahali ulifika ukawa top, ukawa vidole zote zinaelekea kwenye huko, mpaka ya kwamba unasikia hakika ninatambulikana. Labda ni success fulani ulipata, success fulani, nasema success ikakufanya usikie ya kwamba kuna watu siwezi nikaongea na wao, ati ukapoteza marafiki juu ya success, ati juu yeye ni wa chini na sasa umeinduli. Mimi nanenea na, nasikia mtu ambaye ninanenea kati yetu, na ni wengi ambaye waliweka marafiki wale si wa klasi yao kando. Sio naonanga mtu hata akiwa na kiburi, hata kuongea peke yake, tuongee. Hata jana venye tulikuwa huku, unajua nilikuwa naenda kila mali na hakuna, si ati kila mtu alikuwa ananijua. Ungeona siku yenye tulikuwa tunanunua vitu za kupika na whatever, nilikuwa nafaanga hivyo hivyo hivyo. So unaingia mahali una kiburi, naongea mambo ya kuna mtu aliweka, nasikia, wacha let me minister to you. Kuna mtu alipelekwa juu mahali kwa position fulani, na alikuwa na marafiki pale mwanzo, wanakuwa na wafanya kazi na wao, walikuwa wanacheka na wao, lakini hivyo tu alipanda. Kumbuka nainua mguu tu kidogo, si ati imeenda juu, ni kidogo, akawatenga. Huyo ni mtu ninanenea kati yetu. Tunataka kuona ni nini inafanya wewe na mimi tusikue, either kiroho ama kimwili. Ni nini ina block? Ni nini inasuiria? Wengi wetu labda ni kupata mchumba. Unasikia no, ama mume kama sasa venye niko na wangu pale. Unasikia akina hao wengine wote hawa ama nyumba ama biashara, ni wewe unafuma hapa Mwea mpaka unakanyanga wale wengine, ama elsewhere, sio lazima iwe Mwea. Sijui kama tumefika to the level ya kuingiwa na kiburi kwamba tunatenga wale wengine. Na saa hii ninapoongea uko wapi? Kiti nafurahia huyu, na hata ikiwa labda ulikuwa nayo unajibu kitu tunahubiri. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Nebukadneza anatufunza siku ya leo juu ya kuhumble.
Amen.
Patie micmrophone. Humble yourself.
Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. He will lift
You are.
He
He will lift you up. Humble yourself before the Lord. He will lift you up. Niegũkwambararia
Diego.
Masia yenye nĩgũkwambararia ona mbeca cingĩhe.
Diego Kwambararia.
Nilikuwa ninataka nisikie kama anajua kujibu hiyo. Wenyihie rungu rwa Ngai nĩgũkwambararia. Wenyihie rungu rwa Ngai nĩgũkwambararia. Nĩgũkwambararia. Kwambararia. Wenyihie nĩgũkwambararia. Nikirudi kwa text, nimeona mtu kiworship ambaye aliwekwa juu na Jehova mahali, akajawa na kiburi mpaka akafungua mlango wa mashetani kumtocha kuingia. Unajua tukijawa na kiburi, kama vile tulisikia mambo ya wivu na Saulo. Saulo alipatwa na wivu kwa sababu ya Daudi, Mpaka roho wa Mungu akatoka, roho mbaya akaingia, kumaanisha ya kwamba umefungua mwanya. So huyu mtu ambaye nina minister tu saa hii alikuwa juu somewhere, na juu alipatwa na kiburi, akawa na mwanya, mapepo yakamkama. Unajibu ukiwa na microphone keti. Mapepo yakamkamata. Wacha nirudi kwa the text tena. Tunaangalia lack of growth in this text. Tumeona nini? Si utaweza kurudia, najua wengi wetu tumechoka. Sitaweza kurudia na Kikuyu, lakini hadithi ya Nebukadneza imetufunza mambo ya kiburi, matokeo mabaya. Of course haiwezi ikawa mazuri, mambo ya kiburi. Na mimi ninaona the lack of growth in this text ndio gani? Ya kwamba tunaona huyu Nebukadneza wakati alipelekwa juu na akaenda juu na akaenda juu, lack of growth ilitokea wapi pale? Hivyo alianza kulinga na kujisifu, kuona yeye ndiye ameweza kufanya the mji endelee, amejenga, ako na mali yake. Jehova alimpeleka chini. Jehova ndiye alimpeleka chini. Alitumia ndoto, lakini kumbuka alipewa nafasi ya kurepent. Na juu kiburi ilikuwa imeenda juu sana, angeteremuka. Unajua wengi wetu tunashindwa na kunyenyekea juu ya kiburi. Haleluya. Wengi wetu tunashindwa na kusema sorry juu ya nini? Kwamba unasikia mimi nimekosea Mase, na juu mimi ni mchungaji, mimi ni mama yake, mimi niko juu, niko na hiki na kile kingine, siwezi nikaambia mtoto wangu sorry. Ni kiburi. So ikafika to that level kwa Nebukadneza mpaka Jehova kanena naye. Lakini verse 27 in that text tunaona akiambiwa tafsiri la ndoto, Danieli alimpe nafasi ya kurepent. Lakini maoni yangu na ipate kibali kwako. 27, ungekuwa 27.
27. Kwa sababu hiyo, ewe mfalme, shauri langu lipate kibali kwako. Ukaache dhambi zako kwa kutenda haki. Ukaache maovu yako kwa kuwahurumia maskini. Huenda ukapata kuzidishiwa siku zako za kukaa raha.
Ni kumaanisha upande wa maskini sasa alikuwa na kanyanga maskini kabisa. Kwa fijiria proper. Na labda alikuwa maskini mmoja one time, lakini juu ameinuliwa akasahau kwenye alitoka. Kwani kiburi ndio nini? Unasahau kuna wakati labda ulikuwa unaomba chakula, juu umepelekwa mahali fulani, labda kwenye umetoka hakuna kitu. Unasahau labda kuna wakati mlikuwa mnaenda kibarua. Jina la Yesu lipewe sifa ya kwamba kuna mahali ulikuwa. Mimi sitawahi sahau ya kwamba kuna wakati tulikuwa kwa rental houses. Choo zilikuwa mbili na tuko 120 and 121. Sitawahi sahau hata nikilala juu. Huwa ninakumbuka nikiteremuka kwa stair, ninakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaenda choo watu 10 na familia zao. Choo ngapi? Choo nini? Moja. Na iko dirty. Na hata wakati tulienda na mzee kwenye alikuwa amepostiwa, acha nisitaje wapi. Huko naye tulikuwa tunaenda choo juu ya mafi. Si ni kweli mzee? Kule ulipostiwa the first time, sisemi ni wapi. Na utaenda. Na ilikuwa nje, tuseme tuko hapa, tunaenda kwa kule posti yetu iko Golden choo. Na unakuta laini, sitawahi sahau. Nikikalia hiyo yangu kwa bedroom yangu, sitawahi sahau. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tunafunzwa na Nebukadnezar. Wacha tuangalie sasa lack of growth kwa Nebukadnezar. Tafadhali tuhubiri sisi sote, ninajua sisi sote tumechoka, so nina involve watu ili tuweze usilale. Mama Jimmy, kwa hii test yenye tumesoma, kile twathoma riu. Unasoma nini kwa hiyo text? Ni nini hiyo tunasoma ya kwamba kuna lack of growth ama kuna mahali growth? Okay, hii ni growth ikasimama. Wapi? Nione kama tunasoma ili nielezee. Si kwako, ni kwenye tunasoma kaidire.
Thank you. Aya, Masi kidogo. Kwa mahali tunasoma, nakuja kwa Ann, mahali tumesoma. Tunasoma sisi sote, growth yake ilisimamia wapi? Mpatie microphone.
Growth ilisimamia ile wakati alianza kujiinua instead of him being humble.
Aya, Ann, patia Ann, karibia kidogo ili nielezee. Sasa Ann akinini kumaanisha nitarudi nyuma.
Mwenye aliinuliwa haku humble before the Lord.
Hakuinuliwa humble before the Lord. Haku humble before the Lord. Sawa. Wacha nirudie. Basi tunaona aliota ndoto. Danieli naye akaingia akampe tafsiri. Akamwambia ya kwamba na maoni yangu ama shauri yangu ni kwamba waache kufinyilia maskini. Ukae vizuri na Mungu. After 12 months akusikia. Na tulisomewa after the 12 months akusikia, akiwa pale na malingo yake, Mungu mwenyewe akaingia na kiboko yake. Na ikawa hivyo kulingana na venye tumesoma kwa text. Yeye akabadilishwa kila kitu. Sasa growth na yake imesimamia wapi? In which side? Leadership. Upande wa kuongoza, hakuongoza tena. Si growth imesimama? Sasa tumeelewa? Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hakuongoza tena. Hiyo ni one. Akawa mnyama. Growth ikikatwa ni kwamba unachenjiwa jina. Jina la Yesu lipewe sifa. Tusome na Nebukadneza, niko karibu kumaliza tafadhali. Nebukadneza alikuwa anaitwa mfalme. Wakati growth ilisimama akaitwa mnyama. Kuna growth kweli? Growth ikisimama, ikiwa you are not growing. Kuna wakati ulikuwa una grow, alafu kiburi ikuingie ama kitu ingine ikuingie, growth isimame, tunaona huyu mtu tena ametoka kwa position yake. Growth ikisimama, mtu anatoka kwa position yake. Ikiwa hakuna growth, hakuna kuendelea. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunafunzwa, ninaenda nje na ninaingia ndani tafadhali. Tunafunzwa na Nebukadneza siku ya leo. Sijui kama kuna mtu pale alikuwa anaitwa fulani na saa hii ako na jina ingine mbaya ya aibu. Sijui kama kunaye kati yetu. Sikutaji tafadhali, najua wako. Jipeleleze, ulifanya nini wakati ulikuwa na mali? Wakati ulikuwa juu ulifanya nini? Ulitenga akina nani? Najua mimi wanasikia watu wakisema, mimi kuongea na fulani tena ni kwa heri. Chunga usiwarudie. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Nasema wakati growth ilisimama, ni side gani tunaangalia kwa in leadership? Kwa upande wa kuongoza kama mfalme, one, hakuwa na hiyo jina ya mfalme tena. Kwa hivyo the name was changed. Akapewa jina mbaya. Jehova ananena nasi siku ya leo. Maana ninaona kuna watu wako na majina yenye wako nayo saa hii, si yenye walikuwa nayo, si yenye Jehova aliwape. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwani unaitwa nani saa hii? Angalia jina yako yenye unaitwa watu, labda unaitwa mtu wa kuomba, mtu wa madeni. Labda hiyo ndiyo jina yenye uko nayo saa hii. Lakini kuna wakati ulikuwa unaitwa boss, madam. Ukipita, kuna wakati watu ulikuwa unakombesha watu, ninaangalia na njia hiyo. Nasema hiyo ni maono yangu, tafadhali ulete kioo kwako. Tunaleta, tuachane na Nebukadnezar, ameletwa kwetu ili tuweze kusoma na yeye. Soma na yeye leo, soma na yeye leo. Uko na jina gani? Ninajua kuna watu wameanza kuinuka, si sana vile, niangalie mguu, si sana, wameanza kuinuka, wako hivyo hivyo. Kuna wengine wako juu wewe, Na wengine wanaendelea na kupanda. Tafadhali chunga usiende. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ni rahisi sana kwani kupanda na kuenda chini mase ni gani rahisi?
Kwenda chini.
Kupanda ama kuenda chini?
Kwenda.
Haleluya. Mukundi, kupanda na kuenda chini ni nini rahisi? Tungependa kumaintain kenye Jehova anatupe. Humble yourself before the Lord, He will lift you up. Humble yourself before the Lord, He will lift you up. He will lift you up. He will lift you up.
Humble yourself.
Masia, He will lift you up. When ye rungu rwa Ngai nĩegũkwambararia. Wĩnyihie rungu rwa Ngai nĩegũkwambararia. Ni munene wa nene. Agwĩciragia wega. Wĩnyihie rungu rwa Ngai nĩegũkwambararia. Wĩnyihie. Kwani nimeona watu ambao wamewekwa chini. Mashauri yangu leo ni urepent. Najua wenye kiburi hawezi wakasema amen. Unajua ikifika hapa mtu asemangi akumbali. Inakuonyesha anasema nini? Wacha nihubiri tu. Wacha ahubiri tu, ni vile ananijua. Omba neema tena. Repent. Wĩrire, wĩrire.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunaambiwa tutubu, tutubu.
Amen.
Ungependa Jehova aanze pamoja na wewe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunanenewa na Jehova leo. Nebukadnezar alikaa akiwa mnyama. Jina si jina imeenda, si mfalme tena. Kuna watu wana jina, kuna watu hawako kwao, kuna watu waliondoa kwa position zao kwa sababu ya kiburi. Kuna watu walipewa majina ingine kwa sababu ya
Kiburi.
Kiburi inafunga, inafanya mtu asiendelee either physically ama spiritually. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi ikafika mahali akakula nyasi.
Amen.
Huyu mtu naye ukipatwa na kiburi, inafika mahali unaanza kukula nyasi. Mtu ambaye alikuwa anakula kwa meza ya mfalme, manyama and the rest, anaanza kukula nini?
Nyasi.
Nyasi. Jehova tusaidie tutoke kwa nyasi leo, maana tumejua ukweli.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba tutajua ukweli na ukweli utatu Na mtu akombolewe kati yetu, mtu akombolewe kati yetu, kubali kukombolewa siku ya leo.
Komboa.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tumesoma nini? Kidogo tu ya kwamba usisahau, this year is the year of God's blessings through obedience and humility. Niliongea mambo ya obedient, nafikiri naingia kwa humility, na tukafunzwa na Nebukadnezar siku ya leo ya kwamba ukijawa na kiburi, uingiwe na kiburi, jina yako inaweza kuondolewa, position yako. Hata kuna wengi wametolewa kwa marriage, maana si vile tu aliingia kwa marriage, hey, mimi niongee tena na fulani, hey. Kwanza kwanza marriage sasa uingie na iwe poa, ati unatenga hao wengine, labda unaona wakai vizuri, labda ni kujenga ulijenga, labda ni biashara, labda ni position fulani.
Tunafunzwa siku ya leo, ikiwa unataka kumaintain kenye utapokea na ulipokea, na wewe maintain humility. Wikare mundu munyihu, unyihe all through, sio mtu kwamba unachenjiwa tena pesa. Jina la Yesu lipewe sifa, ama na position.
Amen.
Jehova ananena nasi siku ya leo, maana anataka kurejesha mtu kwa position yake.
Amen.
Natangaza ikiwa kuna mtu atakubali aseme ni mimi, aseme yes Lord, ni mimi, ni mimi Jehova. Kuna mtu atarejeshewa jina.
Amen.
Kuna mtu atarejeshwa kwa position yake.
Amen.
Ni wewe utadecide, si mimi nije hata nikuwekelee mikono. Ni wewe udecide ni kweli na upeleleze ni kweli na ni kweli. Miaka iliyoisha na 3, 12, 13, 15 nilikuwa. Jehova nataka kukurudisha pale.
Amen.
Natangaza kwa wale ambao wamenisikia na wakujua kama waliteremshwa. Siku ya leo Jehova ananena restoration.
Amen.
Jehova ananena restoration. Ni mtu ambaye amesema ni mimi.
Ni mimi.
Ni mtu ambaye amenena anasema ni mimi. Lakini ikiwa utasikia, utakaa kwamba umefanya roho yako kuwa mgumu, utaendelea kukula nini?
Nyasi.
Na jina hiyo yenye uko nayo utaendelea nayo. Si kama kuna mtu angependa kurudishiwa jina alikuwa nayo kabla hajapokea kiburi, huyo mtu asimame pamoja nami.
Amen.
Simama, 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 nimemaliza. I say yes. Basi unaenda mbio kindly. I say yes.
Say yes, yes, Lord.
Tuimbe zote.
I say yes, yes, Lord. I say yes, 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 Lord. I say yes.
I say yes, yes, Lord.
I say yes, I say yes.
Yes, Lord.
I say yes.
Yes, Lord. I say yes, yes, Lord.
Nasema
Bwana, Bwana,
nasema ndio.
Nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, nasema ndio. Nĩguo, nĩguo Mwathani we. Nĩguo. Ngai, nĩguo Ngai, nĩndaiga, nĩguo, nĩndaiga, nĩguo. Nĩguo. Nĩguo Ngai, nĩndaiga, nĩguo. Maciarano, maciarano mamaya. Iyo, iyo Bwana, iyo Bwana, sema iyo. Touch me, Kela mehia mwele ekela mehia mehia mote ekela mehia. Sema ndio, sema ndio, sema ndio. Jehova amenena na wewe. Sema ndio, sema ni mimi nimenenewa. Sema ndio, peleka neno la Mungu kwako. Apply it to you, apply it to you. Sema ndio, sema ndio. Angalia ni area gani ulikuwa na sasa uko chini. Sijui kama ungetaka restoration, sijui nataka kama kuwa restored, sijui kama kuna mtu anataka kuwa restored. Sema ndio, sema ndio. Ambia Jehova ndio. Sema kwa neno la Mungu ndio. Sema kwa neno la Mungu ndio. Kumbuka neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kuna mtu amemulikiwa kati yetu. Kuna mtu amemulikiwa na neno la Mungu kati yetu ili aweze kuendelea tena. Rabababobo shekelele mamaya. Sema ndio, sema ndio, sema ndio. Oh, riba mama shekete ando riba. Woo! We worship you, Jehovah. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Asante kwa sababu umenena nasi Manueli. Uinuliwe Yesu, tukupe nafasi hii tukitubu dhambi zetu mbele yako Mfalme, tusamehe, tusamehe Mungu wetu, tusamehe. Basi niko na ngurubu ya watu wawili kati yetu, watu aina mbili. Moja ni wale ambao wanarepent kuhera mehia. Ni sawa ni wekire ugitiga ukatenga watu ukanjiringa ukanjiona. Hiyo ni kundi moja. Ya pili ni wale saa hii wako na kiburi, bado hawajateremshwa, wanaomba neema ya kunyenyekea ili uweze kudumisha kenye umepokea. Ili uweze kudumisha kenye umepokea, tunawezeshwa na neema. Maana tulisikia one time Jehovah spoke to us, grace of God ni help from above. Sio kama kuna mtu anataka huu usaidizi kutoka juu mbinguni. Basi ikiwa wewe ni wa kurepent, ni wa kutaka usaidizi, uinue mkono wako juu ninapomaliza. Masia rabababo yetererema. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, pamoja nami Mungu wetu, nahitaji neema yako Yesu, nahitaji neema. Robo bobo shekete ya narabo. Si kuna mtu kati yetu anasema ndio. Sijui kama kuna mtu amenyenyekea na amesema ndio, hata na yeye ainue mkono wake juu. Oh, rabababo yenterere masia rabo. Tunakuabudu Yesu. Tazama mikono yetu iko juu, mikono ya watu wengi iko juu, na area moja ama ile ingine kwa neno tumesikia position yetu na tumesema ndio. Yesu karibu, Yesu karibu, tutengeneze tena. Yesu tunakukaribisha, utuunde tena, utufinyange tena, tuweze kuhumble. Tufinyange Yesu. Roho Mtakatifu tufinyange ili tuweze kunyenyekea. Mungu wangu, tazama huyu mke ambaye hajawahi weza kunyenyekea hata kwa boma yake, ama hajawahi nyenyekea kuongozwa na bwana wake. Kila mara anasikia ni yeye. Masia, nang'oa hiyo roho ya Jezebeli, nang'oa hiyo roho ya Jezebeli ndani ya that lady, nang'oa hiyo roho, nang'oa hiyo roho, nang'oa hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, tunahitaji neema yako. Mwana wa Mungu, shuka, shuka na ule Yesu, shuka na ule Yesu. Mase shuka na ule Yesu.
Shuka Roho na utakaso. Shuka na uwezo
Mama shikirere.
Rababoyanda rababoyanda. Na kuabudu Yesu wewe. Masima. Ambia Yesu ashuke na urejesho na uwezo wake, akufinyange, akurejeshe tena. Masia, fungueni mioyo, fungueni mioyo, maana Yesu anataka kurejesha mtu kati yetu. Reketerere mamasia rabo. Masia. Yesu, shuka, shuka unione tena Yesu, shuka kwa neema yako kwangu Jehova. Masheketerere. Tumenyenyekea chini ya miguu yako Yesu, tutengeneze Baba, tutengeneze Yesu, tutengeneze, tumesema ndio. Masia rabo. Masokoroborobori mama yanda. Fungueni mioyo yenu, wacha kufanya moyo wako kuwa mgumu. Roho Mungu ameshuka tayari, anataka kuinua mtu tena, anataka kukurejesha kwa position yako, na niyo anasema ndio. Masia rababoyanda. Nasikia operation. Jehovah is operating your life again. Masia rababoe. Utatoka kikao hiki ukiwa changed. Masokorobori mamaya. Tunyamaze sasa, tunyamaze, tunyamaze, tunyamaze. Tumesema ndio. Uliona mikono yetu ilikuwa juu Baba, sio mikono peke yake, we surrender unto you. Tumejipeleleza sana tukaona hakika tulianguka. Tumeona saa hii tunakula nyasi. Jehova, rejesha watu wako, warejeshe Jehova, warejeshe Mungu wangu, warejeshe. Uliniambia huyu ni mwaka wa baraka, tukinyenyekea. Tafuta watu angalau watano kati yetu Jehova, ambao wamefungua mioyo yao na kusema ndio. Rimamasikiando riando robosia. Tafuta kati yetu Baba ambao wamekula nyasi, wamekula nyasi miaka mingi, warejeshe kwa position yao Emmanuel, warejeshe jina yao Yesu. Wale ambao wameingiwa na kiburi hivi karibuni, naomba Kristo ukawafinyange tena wakaanze kunyenyekea. Urima masekete yando rimaya rimaya, pokeeni hiyo neema, pokeeni hiyo neema na urejesho kutoka juu mbinguni, pokeeni hiyo neema na urejesho kutoka juu mbinguni, na ni katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amen. Nasema tuseme amen.
Amen. Tushangilie Yesu kwa makofi.